Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Khadija Kopa, mama yake na Zuhura, napokea Isa Akili na mwanamke mmoja ambaye kwenye ukurasa wake huu wa Instagram anajiita Pokea Isa Akili. Huyu mama kwa mujibu wa Mange Kimambi ameibiwa mme na Khadija Kopa. Hata ukifuatilia komenti, Khadija Kopa kwa kweli amemchamba kinoma noma. Khadija Kopa amemchamba balaa. Ugomvi wao ulianzia hapa. Mama huyu yeye aliposti picha hiyo ambayo unaitazama hapo, picha ya misosi misosi hii, anajishughulisha na mambo ya kupika. Alikuwa kama anaweka tangazo kwa mashabiki zake, kwa wateja wake wampe oda. Lakini picha hii baada ya kuiposti, akaandika caption moja ambayo ilikuwa inasema kwamba wali maua, marinate plums, kisamvu cha nazi na nyanya, nione oda zenu, nione oda zenu nikupikie. Yani alikuwa anahitaji oda kutoka kwa wateja wake. Khadija Kopa yeye kwa mujibu wa Mange Kimambi, vichambo ambavyo amemchamba mama huyo vyote nitakusogezea. Alikuja akasema kwamba hujui kupika wala nini. Hujui kupika wala nini. Pacha za kuokota picha, picha za kuokota mitandaoni hizo. Kisha akamtagi Pokea Isa Akili. Hajui kupika. Khadija Kopa alikuja akaandika komenti hiyo. Lakini Khadija wa Kopa hakuishia hapo tu. Khadija Kopa tena akaja akakomenti kwenye ukurasa huu wa Pokea Isa Akili akasema kwamba wewe baba yako shoga, mama yako msagaji, na wewe mwenyewe kahaba changudoa usio na bahati. Akamtagi Pokea Isa Akili. Unaambiwa yeye mwenyewe yani mama yake ni shoga, baba yake ni shoga, mama yake msagaji, yeye mwenyewe kahaba, changudoa asiye na bahati. Kichambo cha Khadija Kopa kwenda kwa mke wa Isa. Na huyu mke wa mtu ambaye anaitwa Pokea Isa Akili alikuja akamtagi Khadija Kopa akamjibu kwa vichambo hivi ambavyo ameendelea kumchamba. Akamtagi Khadija Kopa akasema kwamba sawa, ila nyamaza, tusijue mengi tusiyoyajua. Nyamaza ili tusiyajue mengi tusiyoyajua. Nazalilika bure maidia. Hayo sio maneno yangu, ni ya hao wanaokujua na wenye ushahidi wa unayoyasema. Mimi kwa kuwa sio msagaji, baba yangu sio shoga, wala mama yangu sio malaya, wala hainiumi. Narudia tena, nyamaza, unayakuza. Mwanamke huyu ni mstaarabu kweli kweli. Anaendelea kumsihi Khadija Kopa, nyamaza, nyamaza ili tusiyakuze haya mambo. Lakini Khadija wa Kopa hakuwa mnyonge, akaja akajibu. Khadija Kopa akamtagi, akaendelea na msimamo wake akisema kwamba hujui kupika wala nini, picha za kuokota mtandaoni. Akamtagi Pokea Isa Akili. Lakini Pokea yeye akaja akamtagi Khadija Kopa akasema, akacheka akasema pole sana ila nashukuru pole sana ila nakushauri kunyamaza, muungwana akivuliwa nguo huchutama. Akaendelea kumsii, nyamaza, muungwana akivuliwa nguo huchutama. Mama huyu kwa kweli kama ni komenti zake hizi, ni mstaarabu sana. Na mke huyu anayeitwa Pokea Isa Akili akamtagi tena Khadija Kopa akasema kwamba usiolijua ni sawa na usiku wa giza, mimi napika kuliko hata hao na wajua wa mahotelini. Njoo nikupikie live mama yangu, huo msosi wangu nimepika mwenyewe na hapo ni kwangu, Pole kwa yote, ila na kushauri weka simu pembeni, upepo upite huu, upepo upite huu, unajishushia thamani huku mitandaoni. Linda hadhi yako mama, linda hadhi yako mama. Akaendelea kumsii sana Khadija Kopa alinde hadhi yake. Lakini kuna hii posti nyingine hapa Mange Kimambi na yenyewe aliposti ambayo inasema kwamba enyi wanawake wenzangu, watunzeni waume zenu. Alafu kuna magundu hivi viumbe vimekuwa, kuna magundu hivi viumbe vimekuwa adimu. Acha kiburi, simama kwenye nafasi yako. Najua wana mambo yao mengi, ila naomba tusiende huko, maana huu ni mjadala wa kidunia. Nyie tufanye tu tunayoyapaswa kuyafanya. Mungu anatuona. Anyway, we mpende, muombe, msamee, mtunze, kumbuka mmeo naye ni mtoto wako. Kumbuka mmeo naye ni mtoto wako. Na kukonda kwa mbwa ni aibu kwa mfugaji. Anakuambia kukonda kwa mbwa ni aibu kwa mfugaji. Mama huyu ni mama wa Kiswahili ila hapendi mambo makuu. Anakuambia enyi wanawake, tunzeni wake zenu, kwa sababu hawa viumbe wameanza kuwa adimu sana. Wanaume wameanza kuwa adimu jamani. Tunza mme wako. Mme anakosea, kuna mambo yao ambao wanayafanya, ila endelea kumtunza, mtunze, mtunze sana. Inaambiwa kukonda kwa mbwa ni aibu kwa mfugaji. Hizo ni baadhi ya posti ambazo ameziposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram.